Kisha katika tahiyatu ya mwisho kuna nguzo nyingine mbili. Kukaa ni nguzo, kisha kuna na nguzo mbili hapo ndani. Nguzo ya kwanza katika kukaa tahiyatu ya mwisho ni qira'atu tashahhud, ni kule kusoma ile atahiyatu, kuisoma ile attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, mpaka ufike ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii inaitwa attahiyatu. Usome attahiyatu kama vile alivyosoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio muhimu, sio kusoma tu. Kila mtu anasoma. Kusoma hapa tahiyatu ni lazima usome kama alivyosoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tahiyatu ni lazima usome. Lau Muislamu ataswali kisha aketi ile tahiyatu ya mwisho asisome atahiyatu, akae tu anyamaze kimya, kisha huyo atoe salamu, swala yake imeharibika, hakuna swala. Asema Ibn Mas'ud na masahaba wote wanasema, kana sallallahu alayhi wasallama yuallimuna at-tashahhuda kama yuallimuna suratan fil Quran. Wasema masahaba, alikuwa mtume wetu Muhammad sallam akitusomesha at-tahiyat, akiwasomesha at-tahiyat kama vile anavyotusomesha sura katika Quran, akiwasomesha na akiwasikiliza moja baada ya mwingine. Je, umesoma vizuri? Wasoma tahiyatu vizuri? Akiwafundisha kama vile anaofundisha Quran. Sasa wewe Muislamu atakana usome. Kama hujui atahiyatu, basi tafuta kitabu cha swala usome hii atahiyatu mpaka uhifadhi vizuri, na lazima ujue maana yake ili upate utulivu ndani ya swala na khushu'. Kwa atahiyatu, kusoma atahiyatu ni nguzo muhimu katika tahiyatu ya mwisho. Kisha nguzo nyingine muhimu ya 12 ni as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika tahiyatu ya mwisho. Ni jambo ambalo la lazima, ni jambo ambalo ni nguzo muhimu, msingi muhimu. Muislamu akimaliza tahiyatu, akifika pale ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kisha seme Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii ndio sala ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallam pamoja na watu wake, ali zake, vile vile kumsalia mtume Ibrahim alayhi salam pamoja na familia yake. Kwa kumsalia mtume wetu Muhammad sallam katika tahiyatu ya mwisho, lazima tufahamu tahiyatu ya mwisho ni jambo ambalo la lazima, ni lazima Muislamu amsalie mtume Muhammad sallam katika tahiyatu ya mwisho. Ikiwa bado hujasoma kumsalia mtume sallam kama vile alivyotufundisha, basi ni lazima Muislamu asome kwa uchache. Kama huwezi kusema yote, bado hujasoma na huku bado unaendelea kusoma kujifundisha, basi usisahau kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kwa uchache, na huku bado unasoma. Usema basi mimi sijui kusoma, mimi sikusoma, mimi nimekuwa mkubwa, siwezi tena kusoma. Hayo masala katika dini hakuna kabisa. Hiyo sio sababu au sio udhuru Muislamu kujitafutia njia kwamba yeye achi ya kusoma au sijui kusoma au nimekuwa mzee.
siwezi tena kusoma. Ni lazima usome. Ni lazima usome kwa sababu haya ni mambo muhimu katika swala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kwa uchache, lakini lazima ukisoma usome umswalie Mtume Muhammad sallam kama alivyotusomesha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni nguzo muhimu katika tahiyatu. Katika kukaa kule tumepata nguzo tatu. Nguzo ya kwanza kule kukaa. Kukaa yenyewe ni nguzo, kile kikao cha mwisho, tahiyatu ya mwisho. Nguzo ya pili ni kule kusoma ile at-tashahhud, at-tahiyatu lillahi was-salawat. Hii ni nguzo ya pili. Nguzo ya tatu katika tahiyatu ni kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio Mtume sallam alitufundisha na akatuamrisha, akatuambia sallu kama raaitumuni usalli, enyi Waislamu swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Swalini kama alivyoswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume wetu Muhammad sallam alikuwa akiswali swala yake, anapokaa tahiyatu alikuwa akisoma tahiyatu lillahi wassalawatu mpaka akifika ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abdu wa rasuluh. Kisha alikuwa akisoma swala ya kumswalia, kutufundisha sisi kumswalia yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kiswali alikuwa akisoma. Kwa hivyo hakuna hoja Muislamu asema mimi sijui kusoma, mimi sikusoma, bali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba, akikaa na wao, akiwasomesha tahiyatu mwanzo mpaka mwisho. Na masahaba tunajua baadhi yao walikuwa ni wazee, walikuwa ni wakubwa, lakini walikuwa wakikaa chini pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwasomesha. Sasa ni wewe Muislamu ufanye bidii usome. Sisi wazazi kule nyumbani tukae na watoto wetu tuwaulize, hebu soma tahiyatu, njoo Ali kaa hapa, soma tahiyatu nisikize kama umehifadhi vizuri. Usitosheke wewe mzazi kwamba mtoto wangu nimempeleka madrasa atasoma kila kitu. Madrasa atasomeshwa, lakini wewe nyumbani mzazi ni wa kuhakikisha, uhakikishe kwamba mtoto wako anajua kuswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uhakikishe mtoto wako anajua kusoma surati al-Fatiha kama alivyosoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uhakikishe mtoto wako anajua kusoma at-tahiyatu kama alivyosoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaa na watoto wako nyumbani wasikilize. Kaa na mke wako msikilize, je, anajua kusoma tahiyatu? Wanawake wengi hawakusoma. Hapa ndio kuna hatari kubwa kabisa. Waislamu wanaswali swala lakini sio swala aliyoswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo attahiyatu kusoma Allahumma salli ala Muhammadin, kumswalia mtume wetu Muhammad sallam ni katika nguzo muhimu za swala ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimaliza attahiyatu na kumswalia mtume Muhammad sallam, nguzo ya 13 ni at-taslimu, ni kule kutoa salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah upande wa kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah upande wa kushoto. Hii ni nguzo muhimu kwa maneno ya Mtume Muhammad sallam alivyotufundisha, akatuambia wa tahliluha at-taslimu, na kumaliza swala unamaliza kwa at-taslim, kwa kutoa salamu. Kwa hivyo swala inakamilika na kutoa salamu. Ukitoa salamu swala ishakwisha, na ukiacha kutoa salamu swala imeharibika. Au ukisahau kutoa assalamu alaikum wa rahmatullah kusema assalamu alaikum warahmatullah, swala yako imeharibika, hakuna tena swala. Sasa lazima Muislamu ajue kwamba hizi ndizo nguzo muhimu za swala ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukitaka kuswali kama alivyoswali mtume wetu Muhammad sallam, ni lazima tusome hizi nguzo muhimu, nguzo hizi 14. Taban pengine mtu atauliza baada ya kumswalia mtume sallam kuna dua unasoma zile nyingi. Zile dua zote ni sunna. Hizo dua baada ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallam katika zile sunna za swala, na hizo zitakuja tutazungumzia baadaye. Lakini leo tuko katika zile nguzo za swala peke yake, zile nguzo 14. Nguzo ya 13 ni at-taslimu, ni kutoa salamu. Na hapa pia kuna muhimu, alulama rahimahullah watukumbusha kutoa salamu, atakana utoe salamu kama alivyokuwa akitoa Mtume Muhammad sallam na masahaba. Sisi leo tukiswali swala jamaa, baadhi yetu tunatoa salamu kabla imamu hajamaliza salamu. Yani hatari kubwa kabisa. Imam anasema assalamu alaikum, hajamaliza, maamumu nyuma huko shamaliza kitambo, salamu alaikum barakatuh, salamu alaikum barakatuh. Imam bado ile ya kwanza hajamaliza imam, assalam, kwa ile assalamu wewe ushamaliza huko nyuma, swala imeharibika moja kwa moja, huna swala kwa sababu umemtangulia imam, bado hujatoa salamu. Kutoa salamu ya sawa sawa ni umsubiri imam amalize. Imam aseme assalamu alaikum wa rahmatullah, na hapo ndio na wewe utoe assalamu alaikum. Kwa hivyo haya ni mambo muhimu atakana tukumbushane ndugu zangu Waislamu. Tukimalizia nguzo ya 14, alulama anasema tartibul arkani ala ma taqaddama, ni Muislamu kuswali kwa utaratibu uliopangwa na Mtume Muhammad sallam, taratibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Zile nguzo 14 kuanzia kusimama, kisha kusema Allahu Akbar, kusoma Qurani, kusoma Al-Fatiha mpaka mwisho wa swala kama alivyokuwa akiswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah tumekamilisha nguzo hizi 14 ambazo tumezisoma leo. Ni kila Muislamu afanye bidii asome. Ikiwa bado hujasoma basi bado wakati wa kusoma upo, fanya bidii usome, tafuta kitabu cha sala au sifatu salati nabii sallam usome na ufahamu, ili tukisimama kuswali tuswali swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu rasuluna sallallahu alayhi wa sallam, sallu kama ra'aytumuni usalli. Ahibati fillah, ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislam, tunaendelea na somo la sala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sifatu salati nabii sallallahu alayhi wasallam, namna alivyoswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Somo letu hili ni somo au tunasoma swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo la kusoma swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu Waislamu, ni Muislamu akisimama kuswali aswali kama alivyoswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu anaposimama kuswali ni lazima aswali swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatuwezi kuswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mpaka Muislamu asome. Muislamu asome swala ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja akijiuliza swala ambayo mara nyingi tunakumbushana, ndugu yangu Muislamu, kabla hatujasali lazima kila mmoja ajiulize swala hili: je, mimi naswali swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, mimi naswali swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kabla hujasema Allahu Akbar, kabla hujafunga swala, jiulize swala hili: je, mimi nimesimama kuswali naswali swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au naswali tu swala ambayo naijua mimi, au swala ya kuangalia watu vile wanavyoswali, swala ya kuigiza watu wengine, swala ya kubahatisha? Ndugu yangu Muislam, ili upate jibu sahihi kwa swala hili, ni mimi na wewe tukae tuisome swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alulama rahimahumullah tuambia swala ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kujua swala ya Mtume Muhammad sallam, basi soma mambo sita, sita tu umur. Mambo sita haya ya swala ya msingi ya kufahamu swala ya Mtume Muhammad sallam. Ukisoma haya mambo sita, basi wewe kwa hakika kila ukisimama kuswali utaswali swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza ni Muislamu kusoma na kujua shurutu salati, masharti ya swala. Ni muhimu Muislamu kusoma na kufahamu. Jambo la pili, Muislamu ni kusoma na kufahamu arkanu salati, nguzo za swala. Nguzo za swala ni muhimu ndani ya swala. Jambo la tatu, Muislamu ni asome na afahamu wajibatu salati, mambo ambayo ni wajibu ndani ya sala. Jambo la nne, Muislamu asome kufahamu swala ya Mtume Muhammad sallam ni sunanu salati, sunna za swala ndani ya swala. Jambo la tano, kufahamu swala ya Mtume Muhammad sallam, Muislamu asome makruhatu salati, Mambo ambayo hafai kufanya ndani ya swala ni makruh, mambo mabaya. Jambo la sita la mwisho, ndugu yangu Muislam, ni lazima usome mubtilatu salati, mambo yanayoharibu swala. Kuna mambo yanaharibu swala. Ukiwa ndani ya swala unaswali, ukifanya moja katika mambo haya, swala yako imeharibika, hakuna tena swala. Hata ukiwa unaswali, wewe waswali, lakini swala yako mbele ya Mwenyezi Mungu haikubaliwi, au Allah hakubali swala yako. Sasa haya ni mambo sita muhimu ya msingi ya kufahamu sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam, namna alivyoswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislam, jiulize nafsi yako, je, mimi nimesoma haya mambo sita? Kila siku naswali swala tano, mara tano kwa siku. Je, najua haya mambo sita ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hapa ni kazi ya kila mmoja wetu kuwa wa kweli na nafsi zetu. Ikiwa hujui ndugu yangu Muislam, basi fanya bidii usome kabla hujaondoka duniani, na wewe unaswali swala ambayo hujui ni swala gani. Ili uswali swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi usome mambo haya sita. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunaendelea kusoma mambo haya sita ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah tumesoma jambo la kwanza, shurutu salati, masharti ya swala, au shurutu sihhati salah kama wanavyosema ulama rahimahumullah, masharti ya swala kubaliwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tukaanza jambo la pili ambalo ni arkanu salati, nguzo za swala. Alhamdulillah tumesoma mpaka nguzo ya tisa, nguzo ya nane katika nguzo za swala, ambazo alulama wanasema arkanu salati 14. Nguzo za swala ni nguzo 14. Nguzo za swala ni nguzo 14. Lazima uzijue ndugu yangu Muislamu, ni lazima, ni wajibu, kwa sababu ukiswali kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa swala yako ni lazima hizi nguzo 14 zipatikane ndani uzitekeleze, uzifanye kwa vitendo. Tulifikia katika nguzo ya 7 na 8 ambayo ilikuwa ni as-sujudu, usujudu, kisha usimame katika sijda, ukae baina ya sajida mbili, kisha usujudu tena sijida ya pili. Hizi ni nguzo muhimu katika swala. Kisha tukafika nguzo ya 9 ambayo ni atumaninatu fi jami'il arkan, ni Muislamu awe na utulivu katika nguzo zote za swala. Atumanina, utulivu. Kuswali swala ya utulivu, swala ya upole, usiwe na haraka. Hii ni nguzo muhimu, nguzo ya msingi katika swala ni atumanina. Kama vile kusoma Al-Fatiha ni lazima katika swala, na kuwa na tumanina, kuwa na utulivu ndani ya swala ni nguzo muhimu. Tunaona baadhi ya Waislamu wakiswali wanaswali haraka haraka. Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Hawana utulivu ndani ya swala, swala imeharibika. Ukiswali haraka haraka, basi moja katika mambo yanaharibu swala ni kuswali haraka haraka. Ukikosa utulivu katika swala, swala yako imeharibika, haikubaliki mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Sio swala aliyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallam aliswali swala ya utulivu, kila nguzo akiipatia haki yake. Akirukuu alikuwa na utulivu, mpaka mwili wake unatulia, kila kiungo kinarudi sehemu yake. Akisema sami Allah liman hamida, akisimama anasimamisha mgongo vizuri mpaka mwili unatulia, unarudi katika hali yake ya kawaida. Sio sisi leo tukiswali utamwona mtu anaswali amerukuu Allahu akbar, akisema sami Allah liman hamida, hata hasimamishi kichwa chake. Sami Allah liman hamida, Allah, anarudi hapo hapo, anakwenda sijda. Huyu swala yake imeharibika bila shaka, salatuhu batila. Alulama walfuqaha wote wanasema ulama kwamba mtu anayeswali swala hii Allahu akbar, sami Allah liman hamida, Allahu akbar, swala imeharibika. Na ni muhimu sana sisi wazazi hasa tuwasomeshe watoto wetu majumbani, tuwasomeshe wake zetu majumbani. Wanawake wengi hawajui ahkamu sala, hawajui sifatu salat. Utapata wanawake wanaswali haraka haraka, wanafikiria pengine hiyo ndio swala. Sasa atumaninatu fi jamii al-arkan, kupatikana utulivu katika nguzo zote ni jambo ambalo msingi muhimu, nguzo muhimu katika swala, kama alivyomwambia Mtume Muhammad sallam, alimsomesha yule aliyekosea swala yake, akamwambia thumma rfa hatta tatma'inna jalisan, kisha inua kichwa chako kitoka katika kusujudu, ukae hatta tatma'inna jalisa, mpaka utulie katika kule kukaa, mpaka utulie, ukae kwa utulivu na upole, usio na haraka. Kisha ndio tena useme Allahu Akbar, uende katika kusujudu sajida ya pili. Ni katika sajida ya pili lazima uwe na utulivu, uwe na upole ndani yake, usiwe na haraka. Nguzo nyingine ya 10 ni atashahhud al-akhir. Alulama rahimahumullah tuambia ni attahiyatu ya mwisho. Kule kukaa attahiyatu ya mwisho, ile ya mwisho kabisa, sio attahiyatu ya kwanza. Attahiyatu ya kwanza ni wajib, katika mambo ambayo ni wajib, sio nguzo muhimu. Takuja kuelezea tukifika katika wajibat. Lakini kukaa tahiyatu ya mwisho, kule kukaa ni nguzo katika nguzo za swala.